Mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ametembelea katika vijiji vinavyounda kata Nanguruwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kwa lengo la kuwasabahi wananchi wake, lakini pia kuwafuta machozi kupitia changamoto mbalimbali walizokuwa nazo. Mbunge huyo akiwa kwenye kijiji cha Ngorongoro amekabidhi tofali 1500 kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa shule shikizi ya Ngorongoro ili kuwanusuru wanafunzi wanaotembea umbali wa takriban kilomita 10 kwenda na kurudi shule ya msingi Nanguruwe. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Baki nami.
Mimi kama mbunge wenu sitakuwa na hotuba wala maneno mengi. Shida yetu si shule ishe. Ndio. Haya, niliwaleteni tofali zile 1500. Na waahidi tena katika kikao hiki madirisha nitaweka mimi pamoja na mlango. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti pale anipe tathmini ya madirisha pamoja na mlango ni shilingi ngapi, tumtafute fundi aje atuwekee madirisha na mlango, watoto wetu waweze kusoma vizuri.
Baada ya kumalizana wananchi wa Ngorongoro, mbunge huyo alibisha hodi kwenye kijiji cha Namayakata shuleni, ambapo kabla ya leo alikabidhi bati 50 pamoja na mifuko 45 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa soko la kijiji hicho.
Mbunge wenu mliniambia mna shida ya soko, nikaleta simenti mifuko 40, lakini nikaleta bati kwa ajili ya ujenzi wa soko. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mayakata, ninawaahidi soko hilo nitalijenga mimi mbunge wenu.
Hata hivyo, kwa kuwajali wanawake wanaofanya shughuli za ujasiriamali kupitia mamalishe, Mheshimiwa Shamsia ametoa jumla ya majiko ya gesi 50 kwa kata nzima ya Nanguruwe.
Akina mamalishe oe! Mmefurahi hamjafurahi? Biashara itaenda vizuri eh? Nimekutana na akina mamalishe, nimeamua kuwasapoti, kuwashika mkono akina mama wenzangu, kwa sababu natambua jitihada ambazo nazifanya ya kupambana na maisha. Maana yake sasa hivi wanawake tumekuwa sio tegemezi tena kwa waume zetu. Kwa hiyo mimi kama mbunge wao nimeguswa, nimewapatia majiko haya ya gesi waende wakatumie kwenye biashara zao. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, majiko haya muende mkayatumie vizuri. Sawa sawa eh? Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Shula Bwankuu, mkazi wa Namayakata shuleni. Mimi ni mwanamke mwenye familia. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha wanawake, kwa kutusaidia majiko tuzidi kujiendeleza kwa biashara zetu tunazozifanya. Mwenyezi Mungu amjalie na amzidishie. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida kwa sababu inabidi uende polini ukakate kuni uje uzitumie.
Na sasa ni zamu ya kijiji cha Nanguruwe, ambapo mbunge huyo ametembelea kwenye shule ya sekondari ya Nanguruwe na kugawa taulo za kike kwa mabinti wanaosoma shule hiyo, kama ilivyo adhima yake ya kuwastiri wanafunzi wa kike wa shule zote zilizopo kwenye jimbo lake, pamoja na kugawa jezi na mpira kwa wavulana wa shule hiyo.
Jina naitwa Ziada Bakari Lipindi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Nanguruwe. Katika shule hii wasichana tulikuwa tunapitia changamoto ambapo tukiwa katika siku zetu. Kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea taulo za kike na kuweza kujilinda ambapo tutapitia kwenye siku zetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Saidi, ni mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya sekondari Nanguruwe. Kuhusu swala la majezi, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Shamsia Azizi Mtamba kwa kutupatia majezi kwa ajili ya michezo. Maana shule sekondari Nanguruwe palikuwa na changamoto kuhusu majezi. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa mbunge.
Na sasa ukafika wakati wa kuzungumza na wananchi wa Nanguruwe kupitia mkutano wa hadhara.
Kero yenu nimeichukua, lakini kero yenu nimeifikisha sehemu husika. Nasikia mama yoyote akienda pale kupima mimba anaambiwa atoe fedha 25,000. Nanguruwe safi! Hii haikubaliki. Kwanza, mama yoyote akipata ujauzito Jimbo hili na nipo kwa ajili ya kuwastiri akina mama wenzangu katika mambo ya uzazi salama. Kuna vifaa nilivipeleka pale, nakumbuka eh? Haya, hili nimelichukua mimi, nitakwenda pale na nitakwenda kulifanyia kazi, na waziri ameniambia atanipa ushirikiano. Mama yoyote akienda pale kwa ajili ya kujifungua bure bure, na kama kuna mama atatozwa basi anitafute haraka sana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi kero hii nimeichukua na majibu yake mtayapata. Hakuna kutoza hata shilingi 25,000. Mnakwenda kupima nini?
Na mwisho, Mheshimiwa Shamsia ametoa jezi na mipira kwa timu tatu zilizopo kwenye kijiji hicho cha Nanguruwe, ikiwemo timu ya wanawake. Lakini pia wananchi wa Nanguruwe wamemkabidhi mbunge huyo zawadi ya mbuzi na kuku kama sehemu ya kumshukuru kutokana na namna anavyojitoa kwao.
Kwa jina ninaitwa Omar Salamani maarufu Mtoto. Nimeleta zawadi kwa mheshimiwa mbunge. Nimeamua kutoa zawadi hii kupitia kwa wananchi wa kata ya Nanguruwe kwa juhudi anazozifanya na kwingine kwa wale watu ambao walipata ile ajali akawa amewasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nimeamua kutoa zawadi hii.
Asante.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.